Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo haya kila siku na msomaji wako ni mimi Fonga Tunu. Kama hujaweza kusubscribe kwenye channel hii, unaweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata masomo haya. Leo ni Alhamis ya tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2021, ikiwa ni juma la 4 la kipindi cha Kwaresma. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 aya ya 7 hadi ile aya ya 14. Bwana akamwambia Musa, haya, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejaribu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru. Wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama, ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache, ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini Wamisri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu, ili apate kuwaua milimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ugaili uovu huu ulio nao juu ya watu wako. Mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli watumishi wako, ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuwaambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni, tena nchi yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watairithi milele. Na Bwana akaugaili ule uovu aliosema ya kwamba atawatendea watu wake. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati, kiitikio. Ee Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulionayo kwa watu wako. Walifanya ndama huko Horebu, wakaisujudia sanamu ya kuyeyusha, wakaubadili utukufu wao kuwa mfano wa ng'ombe mla majani. Kiitikio. Ee Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulionao kwa watu wako. Matendo ya ajabu katika nchi ya Hamu, mambo ya kutisha penye bahari ya Shamu. Wakamsahau Mungu Mwokozi wao, aliyetenda makuu katika Misri. Kiitikio. Ee Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulionao kwa watu wako. Akasema ya kuwa atawaangamiza, kama Musa mteule wake asingalisimama mbele zake kama mahali palipobomoka, ili aigeuze hasira yake, asije akawaharibu. Kiitikio. Ee Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulionayo kwa watu wako. Somo la Injili takatifu kutoka Yohane sura ya 5 aya ya 31 hadi ile aya ya 47. Yesu aliwaambia Wayahudi, mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli. Yuko mwingine anayeshuhudia, nami najua ya kuwa ushuhuda wake anaonishuhudia ni kweli. Ninyi mlimtuma watu kwa Yohane, naye akaishuhudia kweli. Lakini mimi sikupokea ushuhuda kwa wanadamu, walakini ninasema haya ili ninyi mpate kuokoka. Yeye alikuwa taa iwakayo na kung'aa, Nanyi mlimpenda kuishangilia nuru yake kwa muda. Lakini ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohane. Kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zanishuhudia kwamba Baba amenituma. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona. Wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamwamini yule aliyetumwa na yeye. Mwayachunguza maandiko, kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokei utukufu kwa wanadamu, walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokea na utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamuufuati? Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki, ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtaamini wapi maneno yangu? Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. The Servant Media inakutakia siku njema.